He, mpenzi wangu, nawe kumbe umeshaamka. Si ungeniita hapo nje? Nilikuwa hapo nje, ningekuja kukusaidia kukuamsha huko kitandani, nikakupeleka chooni, ukaenda ukaoga. Umesahau jamani, mimi ndo kazi ambazo nimekuja kufanya hapa. Mamako si ndo kazi ambazo alinitia, alinitoa huko nyumbani kwetu akaniambia nije nikujali. Sasa hapa nakufanyia kama mtoto, na kuogesha na kupiga sopsopu na kupasia nguo na kufulia na kila kitu. Mamako si ndo anavyotaka uwe na furaha. Mm? Nimekuja vipi baba? Umeamkaje? Mm, unaendeleaje babangu?
Hivi wewe umechanganyikiwa? Umechanganyikiwa? Huyo mamangu alikutoa wapi? Alikwambia uje uniogeshe mimi? Mimi nilikuwa naogeshwa, mimi ni mtoto. Sikiliza nikwambie wewe, kwanza nimeshakwambia sikutaki. Fanya urudi nyumbani kwenu. Mimi nina mke anaitwa Adija au wengine wengine. He, toka bwana wewe, mwangalie na shepu yako kama ubao wa matangazo. Hebu fanya uondoke hapa, wacha kunisumbua sumbua. Yaani nikikaa huku unakuja unanizonga, unanirukia rukia, unanirukia nini? Eh? Mimi si nimekwambia nimeoa, mimi ni mume wa mtu, unakuja una Sikiliza nikwambie tena, ukitaka kukaa huku kwenye hii nyumba, kaa huko. Kama mama alikuita, nenda kafagie zile ng'ombe zake. Wacha kunisumbua mimi. Mama, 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 mamangu anaweza akaniolea mke akaniletea. Nimeshamwambia mwanamke gani ambaye namtaka, na kama nataka mimi nipate mwanamke ni wa aina hiyo kama Adija, sio wewe.
Wacha nikwambie baba, kama haujui, mimi ndo nimeshafika. Rozi nimefika, yani hapa nimetua na siondoki. Yani labda hata mlete mapolisi, mlete watu gani, siondoki. Hamwezi mkanipotezea muda kama mnavyopotezeaga watu wengine. Nasikia hii ndo michezo yenu ya kuchezea watoto wa watu, lakini hapa mimi Rozi siondoki. Yaani hapa ninagangamala na ninakaa hapa hapa. Na huyu mamako kama anafikiri atanitoa hapa, pia hawezi kunitoa na wewe huwezi kunitoa. Chini nitaendelea kulala kama kawaida kwa sababu nataka niwe katika hii familia. Umesikia? Yaani nimetoka huko nyumbani kwetu. Yaani hey, asubuhi napita pakavu. Halafu nataka kuniambia niondoke. Hakuna mahali naenda. Na mamako joto la jiwe atalijua. Atajua mimi Rozi kichwa kibovu ama Rozi dishi limeyumba.
Safari hii mama kaleta kichaa, yaani hiki ni kichaa. Sasa sikiliza nikwambie, na ukichaa wako wewe, toka na sura yako kama unga wa ndere. Sasa sikiliza nikwambie, mimi Bili sikutaki, sikutaki, na wala hata siku moja ukiwa unasubiri kwamba mimi niwe mume wako utapotea njia. Wacha nikwambie, umepotea njia. Wacha nikwambie, Bili sio wa namna hiyo. Haya, fanya ukanyage uende, na nilishakwambia ukiwa unaingia huku chumbani wewe unagonga gonga, yaani uchukue hivyo viwiko vyako vya mkono huu ngingingi, hujui kugonga wewe.
Ah, mlipokuja nyumbani kwetu mlikuwa mnagonga. Mlikuwa mnagonga baba. Sikiliza nikwambie, mimi utanioa. Yaani hapa sibanduki. Hata kama sio leo, hata ukiwa uzeeni, mimi bado nitakuwepo hapa na utanioa. Nasikiliza nikwambie, na kama mamako anafikiri mimi hapa labda hata we ukikataa kuzaa na mimi, yaani nitazaa na mtu uko nje alafu utakuja kulea watoto. Yaani utakuwa na watoto ambao sio wa kwako. Hauna namna. Hapa siondoki nakwambia mzee. We nisikilize, wacha nikamtie dawa mama yako huko nje, alafu narejea. Umesikia wewe? We mtoto jeuri. Na mimi mwenyewe ni jeuri. Naitwa Rose. Uliwahi kusikia wapi? Rose akaogopa ogopa. Rose hatuogopi bwana. Rose ni jemedari. Wacha nikwambie kabisa, ukae unanielewa kabisa. Eh? Sijatoka nyumbani kwetu yani kata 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 kata. Nikaja hapa kwenu tu nije nishangae. Nashangaa nini?
Yaani mama, haya madude mengine sijui anatoaga wapi. Yaani atakuja kumuondoa na pressure haya. Yaani unaleta watu unaokota okota eti mtoto wa rafiki yake. Sasa kama mtoto wa rafiki yake uko hivi, huyo rafiki yake uko vipi? Haya, fanya uende bwana, fanya uende kabla sijaweka electric short hapo mlangoni, uje nikunasue. Unafikiri ukifa mimi najali vipi?
Weye, mbona mie nakutafuta nakutafuta nyumba nzima hata sikuoni. Sasa sikiliza nikwambie, leo dawa ni moja tu. Leo kila kitu hmm? Hakuna kupika leo. Tumwache aumwe na njaa usiku, twamwambia tu anywe maziwa, na ule utumbo wake ulivyo mrefu, ulivyo mrefu, utasema ataweza lala. Hawezi lala hata kidogo. Mi nakwambia leo anywe maziwa alale, hataki anywe chai ya rangi akalale. Au anywe na mandazi itamsaidia, kwa sababu hakuna ambaye anayepika. Nakwambia mimi si nilitoka huko chumbani nikaenda kuongea na bwanangu. Huyo bwanangu mwenyewe ananiletea kibesi, ananiletea kibesi ajui kwamba mimi nimetoka nyumbani kwetu, amekuja nioe kwa nguvu. Mimi nilimwambia mamake aje anibebe. Eh? Yaani atanitambua, yaani yeye na mamake nitawakoroga, nitawakoroga yani mpaka wakorogeke. Eh? Umesemaje? Mie bwanangu akinkataa, hey, yaani nakula hizo kucha, nakula kucha. Sikiliza nikwambie, hii familia inaonekana wanyama. Kwa hiyo ndo maana nakwambia leo twampikia baba mkwe, twakificha chakula mama mkwe asikione, kwa sababu mama mkwe na ile mdomo yake hey, leo na ile tumbo yake ilivyokuwa ndefu, leo atachechema. Nakwambia atachechema humu ndani mpaka akome.
Wewe, si nimekuita? Mbona unachukua muda mrefu? Zile nguo za babako kwa nini haujafua? Na vile viatu vya baba yako haujavifuta? Ulitaka mimi nikainame nifute huko nivunjike mgongo? Ha? Wewe, nilikuleta kwa sababu gani? Na kuona tu unakimbizana na Bili. Bili. Sasa sikiliza nikwambie, Bili utazungumza naye pale mimi ambapo nitataka, kwa sababu mimi ni mamake Bili. Na nilikuleta hapa kama mke wa Bili, na mimi ndo ambaye nilikuleta. Kwa hiyo fanya kazi zangu kwanza. Hayo mambo ya Bili Bili mtakimbizana baadaye. Umesikia? Nimesikia yote akiwa anakufukuza huko ndani. Na wewe umeng'ang'ania. Yaani unang'ang'ania tu. Mama mkwe acha kunichanganya. Mama mkwe acha kunichanganya. Tena usinichanganye kabisa. Ulivyonitoa kule kwetu pur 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 pur, ukanileta hapa. Wewe ulifikiria nini? Huyu si ulinioa kwa ajili ya Bili. Sasa kwa nini unataka mimi nianze kufanya kazi zako? Kazi za kusafisha viatu vya baba mkwe si kazi zako mama mkwe. Mbona una kazi ya kunipeleka peleka mimi? Unanipe hivyo viatu utafuta mwenyewe mama mkwe. Hicho kiuno bado kinafanya kazi, utainama utafuta mwenyewe. Na hizo nguo za mume wako ukapasi bwana. Mimi nitapasi za Bili. Wacha kunipeleka peleka. Rose, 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 nilikutoa kule kwenye zile funza, nikakutoa kwenye yale mapanya sikung'ate kila siku, nikakuleta hapa nyumbani, nikakwambia ufanye kazi zangu. Saizi unaanza kunijibu, unanijibu vibaya wewe. Unanijibu. Unajua mimi ni mama yako mkwe, ndo ambaye nawanunua kila kitu huku nyumbani, na kama unajua baba Bili ndo ambaye analeta kila kitu. Sasa sikiliza nikwambie, hata ile chakula ya mbwa ni sitaki, nimesitisha. Nisikute mtu ameweka kiwiko cha mkono wake kwenye hiyo chakula ya mbwa, kwa sababu mbwa wangu ni wa kizungu, wanatakiwa wale vizuri kuliko nye takataka takataka. Sijui watoto wangu yani kuzaa watoto wa kiume ni matatizo, kwa sababu hawa wanawake wenyewe hawaeleweki. Nakwambia mama mkwe, utaruka, yani utaruka mpaka uchanganyikiwe. Na hapa siondoki. Na ukitaka kuniondoa, nakwambia nakunywa sumu, najidai mama mkwe anataka kuniua, utaona jinsi kwenye magazeti watakavyokuandika. Na kwenye watakavyokuwa wanakutangaza. Sasa subiri ufikiri mimi naondoka. Siondoke hapa mama mkwe, wewe ruka ruka. Zaidi sana tu unafanya mazoezi. Na hilo likitambi lako lilivyo kubwa, utakuwa unalipunguza likitambi mama mkwe. Naenda kakae upumzike bwana, usije ukaanguka hapa bure ukaja wakasema Rose amekuangusha. Umesikia mama mkwe? Hey, unijui vizuri mama mkwe. Mimi ni kichaa tena kichaa kweli kweli. Ehe mjomba, hiyo pesa yangu iko wapi mbona haijafika? Huyo baba mkwe wake Hadija hajafika? Mimi nilikuwa namsubiria hapa, we mpigie simu. Mwambie namsubiria nije nimpe taarifa Hadija alipo. Wakafatane huko, watajuana wenyewe. Mimi mwenyewe pesa nazitaka. Maisha yashakuwa magumu. Haya niambie mjomba, pesa umepata umezibinya ama vipi? Maanake mjomba nitakupeleka mlima mlima, ninakufukuza sasa hivi kama mbwa wa sokoni.
Pesa nipate wapi? Eh? Hawa matajiri sijui wanajidai sijui vitu gani. Eh? Yaani yule mzee mwenzangu nimempigia simu, yaani badala angekuja hapa, na hisi hata huyu Hadija mwenyewe ameshaamua kunyosha mikono juu. Eh? Nasikia ameniambia amemfungia Hadija akaunti zote. Hadija hana hata mia sasa hivi, yaani huko aliko jua linamwakia. Nakwambia kama atakuwa hajarejea kwenye ile kazi yake, ile kazi ya kujiuza. Na yule binti ana kipaji, yaani ni binti yangu lakini ana kipaji kweli kweli. Manake babake mkwe, sijui baba mkwe, sijui mpenzi, sasa sijui tutamuita majina gani eh? Lakini sikiliza nikwambie, au tuende tukamtishia kwenye geti la nyumba yake, tumwambie kwamba tunamwambia mke wake ni wewe, unaonaje?
Mjomba. Mjomba, hizo pesa kweli unazitaka? Mjomba wacha hizo tabia mjomba wangu. Uende kwenye geti la watu, ukakuta yale mambo ya umeme, mara umepigwa shoti, utasema unatoa wapi? Na hizo mvi, unataka mimi nianze kupata kazi ya kuanza kuorganize watu kuanza kukusafirisha vijijini huko? Ukazikwe. Maanake mjomba sasa hivi shughuli umeimaliza, mwendo umeimaliza. Sasa hivi unataka ukafie kwenye mageti ya watu. Mjomba, sina pesa kukusafirisha mjomba. Nakwambia ningekuzika hapo hapo kwenye hilo geti la watu ambalo umefia.
Mimi jemedari bwana, siwezi kufa. Unajua yale mambo ya umeme, ukiangalia tu hivi utaona geti kama linawakawaka na kuzima. Hey, unakaa mbali kidogo, unapiga, yani unapiga kelele kwa timing. Unajua hii mambo ya timing, najua wewe hujasoma kizungu. Na huku mahali ambapo unakaa huku Uswahilini unapokaa, huwezi kujua kizungu wewe. Najua umetupia kimoja hapo, lakini hicho cha kuombea chai tu. Haya, wacha uone mimi nitakavyotengeneza pesa kupitia Hadija.